Tanzania leo imezindua Dira ya Taifa ya Maendeleo kuanzia mwaka 2025 hadi 2050 ambayo pamoja na mambo mengine inawekea mkazo suala la ukuzaji uchumi ili kuliwezesha taifa hilo la Afrika Mashariki kufikia uchumi wa kati ngazi ya juu. Mwandishi wetu kutoka Dar es Salaam, George Njogopa, ametuandalia ripoti ifuatayo.
Rais Samia Suluhu Hassan aliyezindua dira hiyo amesema ingawa wakati mwingine maendeleo yanaweza kupatikana kwa kupata uungwaji mkono kutoka kwa wahisani wa nje, lakini safari hii Tanzania imedhamiria kufikia shabaha ya kuwa taifa la kipato cha kati ngazi za juu kwa kutumia rasilimali zake pamoja na uhisani wa kimaendeleo iwapo watajitokeza. Amesema maendeleo ni safari inayopitia hatua mbalimbali, hivyo shabaha ya taifa kuitekeleza dira hiyo kwa uhalisia itafanywa kwa kushirikiana kwa makundi yote kuanzia ndani ya serikali, watendaji wake mpaka sekta binafsi.
Na kwa kuwa kila Mtanzania ni sehemu ya dira hii, hatuna budi sote kushiriki katika utekelezaji wake.
Ama Rais Samia amegusia haja ya Tanzania kuendelea na sera yake ya kutofungamana na upande wote kunapohusika na siasa za kimataifa, hasa wakati huu kunapojitokeza migongano ya kisera na misuguano ya kiuchumi miongoni mwa mataifa duniani. Dira hiyo ambayo uzinduzi wake umeshuhudiwa na makundi ya watu mbalimbali ikiwemo wanasiasa, viongozi wa dini, waandishi wa habari pamoja na makundi ya watu wanaoishi na ulemavu, inataka kuona kwamba ifikapo mnamo mwaka 2050 Tanzania inakuwa na watu wenye maisha bora na ustawi. Swala la kuimarisha makundi ya vijana, ulinzi wa mazingira pamoja na kujenga taifa linalotumia na kuhifadhi rasilimali za asili ni masuala mengine yaliyowekwa katika dira hiyo ambayo pia imeridhiwa na Bunge baada ya kukamilika michakato ya awali. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji, Profesa Kitila Mkumbo amesema uandikaji wa dira hiyo umefanywa na wataalamu wa Kitanzania waliopita huku na kule kwa ajili ya kukusanya maoni na kwamba maoni hayo yalikusanywa kwa makundi yote ikiwemo vyama vya siasa ambavyo baadhi vimeanza maandalizi ya uchaguzi mkuu wa baadaye mwaka huu.
Na tulifanya vile ili tunapoenda kwenye uchaguzi tusibishane juu ya tunakwenda wapi, tubishane namna ya kufika huko.
Akizungumza kwa niaba ya viongozi wa staafu, Rais wa awamu ya nne Jakaya Kikwete amesema Tanzania itakuwa na sababu za msingi kutofikia malengo yaliyokusudiwa na dira hiyo.
Kama wapo wenzetu wameweza, na sisi tunaweza.
Kuanzishwa kwa dira hiyo mpya kunafuatia kukamilika kwa dira ya awali iliyoanzishwa wakati wa utawala wa awamu ya tatu wa Benjamin Mkapa, dira ambayo ukomo wake umefikia mwaka huu. Kutoka Dar es Salaam ni George Njogopa wa DW.